Manze, yani mtu anafugaje nguruwe residential mahali watu wanaishi? Unaweza imagine ile kinyesi ya nguruwe, ile mkojo ya Yes, kuna mambo napenda nizungumzie ambayo sisi tunavunja sheria hadharani. Unajua unavunja sheria na unaona ni kawaida tu, ni hali ya maisha. Yaani tumeishi kwenye systems ambazo ziko rotten to an extent, unavunja sheria na bado unaona uko on the right. Kabla nilizungumzie kwa wala mjui kwa majina, naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Leo hii nataka niwaulize, unapata mtu anajenga nyumba mzuri, nyumba ambayo ni safi, lakini sewage anaelekeza kwenye mto ama kwenye barabara ama kwenye drainage system. Unapomzungumzia watu kwenye mtandao, tunapomshika mnaingia mnasema ati tunaonea, sisi ndio wabaya, mnatukejeli, mnatutusi. Ni sawa tu, lakini lazima tufanye kitu ambayo ni ya ukweli. Wewe mwenyewe unasema Nairobi ni chafu, takataka iko kando ya barabara. Kwa nyumba yako hujailipia takataka, unaenda unaweka kwa mahali mwenye caretaker ama mtu tu anakuja analipa street families, wanaenda na mwaga kando ya barabara. Kabla useme serikali haifanyi kazi, kabla useme Nairobi ni chafu, jiulize wewe umefanya nini? Wewe kama mwananchi wa Nairobi, ni role gani umeplay kuhakikisha kwamba Nairobi ni safi? Ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha Nairobi ni safi. Leo hii utaenda kwa estate, mahali ni residential. Mtu anasema ati anatafuta, yeye ni maskini, anaweka nguruwe. Watu wanaishi kwa nyumba inanuka kinyesi. Watu wako asthmatic, wengine mapua inafungana kama yangu sometimes nikienda mahali pachafu allergy. Watu wanateseka, alafu unaona ni haki yako uendelee kuwaumiza. Ukiulizwa unasema sisi tunakuonea. Wengine mnaingia matusi, matusi, matusi. Nairobi kuna mahali ambapo iko zoned for agriculture, kuna mahali iko zoned for residential, for commercial. Mbona utese watu? Mtu unakuja ati wewe unatafuta mahali watu wanaishi kwa estate vizuri, mahali pasafi, unaweka kibanda ya kupika, kibanda ya kuuza mboga, ile takataka yako unamwaga hapo, na hiyo kibanda yenyewe ni magunia, ni karatasi. Hatukatai, unatafuta. Masoko zipo, ukienda pale Dagoretti kuna Kalindini Market, haina wauzaji ndani hata mmoja, kwa sababu watu wametorokea kwenye residential, hawataki kuuzia ndani ya soko. Alafu tukishika mtu unasema tuwatengenezee soko pale Wakulima Market nje hapo hapo nje ya Muthurwa, kuna watu wamegongwa na gari juzi wakafa, na napowaambia watoke waingie kwenye soko waache kuchafua hapo, wanasema wanaonewa. Mara kadhaa wameambiwa waende pale Kangundo Road, Wakulima Market, wamekataa. Wakulima Market not yani, Kangundo Market ile Kangundo Road Market iko open, haina watu ndani, watu wanauzia tu kwa mtaa wakiendelea kuchafua. Ingekuwa vyema leo hii kila mtu ajiulize, ni jukumu gani langu mimi kama mwananchi nalofanya ndio nihakikishe Nairobi ni safi. Kila siku mnasema serikali haifanyi kazi. Mara tunaposhika watu tukiwaelimisha na ile ujumbe yao wa kuwashika zile video, mnasema Mosiria ni content creator. Yes, mimi ni content creator ambaye natumia content ya kuwaelimisha na really content. Nashika mtu tunamdocument, naweka kwenye mtandao ili waelimishe. Mtu anakuja ati anatafuta, ako licensed kuoperate bar and restaurant ambayo inafaa ianze saa 5 ifunge saa 5 usiku. Anafungulia muziki Monday to Monday, usiku mzima, mchana mzima. Tunapofuatilia tuchukue hatua. Nyinyi wananchi wenyewe mnasema tunaharibu ugali ya mtu, tunaharibu aso ya mtu. Tumeishi katika jiji, katika nchi ambao sisi wenyewe ndio tumeharibu. Watu mnasema viongozi wako corrupt, lakini ukiulizwa nani yako corrupt, huwezi jua kwamba wewe mwananchi ndio corrupt. Polisi hayuko corrupt, wewe mwenye uko corrupt ndio umempea hongo. Yule mfanyikazi ambaye anafanya enforcement hayuko corrupt, wewe mwenye kumpea hongo ndio uko corrupt. Mnasahau kwamba nyinyi ndio mmeharibu system. Ingekuwa vyema leo hii kila mwananchi ajiulize, ni jukumu gani langu nafaa kufanya ili Nairobi iwe safi. Hata tusafishe Nairobi, tutoe takataka yote kwa siku. Baada ya masaa machache Watu watakuja mwage takataka hapo wachafue, kwa sababu hataki kulipia hela. Hiyo takataka ipelekwe final disposal Dandora. Ni hayo tu kwa leo. Jiulize wewe una jukumu lipi katika kuhakikisha mazingira ni safi, na ukilijibu utahakikisha Nairobi wewe mwenyewe umeisafisha. Asanteni.